Moja kati ya kitabu kikubwa na kitabu chenye elimu kubwa zaidi kuhusiana na masuala ya kifedha ni kitabu hiki cha Robert Kiyosaki cha Poor Dad Rich Dad, ambacho natamani zaidi mpenzi mtazamaji ukifahamu, na natamani ufahamu maudhui makubwa, elimu kubwa iliyopo kuhusiana na elimu ya kibiashara. Kwanza kabisa, Rich Dad Poor Dad ni kitabu ambacho kiliandikwa na Robert Kiyosaki mwaka 1997 na ni miongoni mwa vitabu maarufu zaidi duniani kuhusu elimu ya kifedha. Kinahusu safari ya mwandishi alipokuwa mtoto akipata masomo mawili tofauti ya kifedha kutoka kwa baba zake wawili. Poor Dad ni baba yake wa kuzaliwa ambaye ni msomi mwenye kazi nzuri, lakini ana mtazamo wa kuajiriwa na kulinda kipato chake cha kila mwezi. Baba wa pili ni Rich Dad ambaye ni baba wa rafiki yake asiye na elimu ya shule ya juu sana, lakini ana mtazamo wa mjasiriamali na kujenga mali zinazomletea kipato pasipo kutegemea mshahara. Lengo kuu la kitabu hiki ni kufundisha tofauti ya fikra kati ya tajiri na maskini na namna fikra hizo zinavyoathiri maamuzi ya kifedha na kibiashara. Kwanza kabisa maamuzi yake au maudhui yake kuhusiana na biashara. Kwanza kabisa ni kwamba the rich don't work for money, au tunasema mtu tajiri hafanyi kazi kwa sababu ya pesa. Mafundisho yake ni kwamba ni nini? Ni kwamba watu tajiri hawafanyi kazi tu ili kulipwa mshahara, badala yake wanafanya kazi ili kujifunza, kupata uzoefu na kujenga mali au assets ambazo zitakazowaletea kipato hata wasipokuwa na kazi au wasipofanya kazi moja kwa moja. Maskini na watu wa kipato cha katikati na pamoja na watu wa kipato cha chini mara nyingi hufanya kazi ili kulipwa, kisha hutumia pesa zote kwenye matumizi au liability. Matumizi au liability ni pamoja na manunuzi ya vitu ambavyo kadri muda unavyoendelea kwenda vinapoteza thamani kama magari, simu na kadhalika. Lakini assets ni vitu au ni thamani ambazo kadri muda unavyoendelea kwenda zinaongeza thamani kama vile unaweza kusema kama hisa, ardhi na vitu vingine. Maisha ya kila siku ya kibiashara yapoje? Mfanyabiashara mwenye busara hutumia muda wake kujenga mtandao wa wateja na mitaji, si tu kuuza bidhaa kwa siku hiyo. Mfano, badala ya kuuza kilo 1 ya mazao leo tu, anatafuta mikataba ya usambazaji ya miezi 12. Hii inaleta kipato endelevu. Wazo lingine la kibiashara ni pamoja na financial literacy au tunasema ni ujuzi wa kifedha. Mafundisho ni kwamba kuwa na biashara kubwa bila uelewa hesabu za kifedha ni hatari sana. Unapaswa kutofautisha kati ya mali, assets, pamoja na liability ambayo ni pamoja na madeni. Mali huleta pesa mfukoni, lakini madeni hutumia pesa zako za mfukoni. Hii inahusiana vipi na biashara za kila siku? Kabla ya kuongeza bidhaa mpya kwenye biashara, mfanyabiashara hakikisha unachambua kama inaleta faida au kuongeza gharama zisizo na ulazima. Mfano, kukodisha ghala kubwa bila wateja wa uhakika ni deni la biashara na si mali. Wazo lingine ambalo tunalipata ni pamoja na mind your own business. Mafundisho kutoka kwenye kitabu ni kwamba watu wengi hutumia maisha yao yote kujenga biashara ya mwajiri wao. Kwa mfano, unaweza ukaona Poor Dad alikuwa akifanya kazi katika kampuni ili kulipwa biashara, ili kulipwa mshahara wa kila siku, lakini yeye hakuweza kuwa na mawazo ya kujenga yeye kama yeye ili baadaye pesa yake iweze kumlipa. Tajiri hujenga biashara yake mwenyewe hata kama bado ana ajira. Kwa hivyo we kama wewe, hata kama upo na ajira, funzo kubwa hapa, unapaswa kumind your own business. Fanya biashara zako mwenyewe wakati huo ukiwa na ajira, ili ajira ikiisha uwe tayari una sehemu ambapo patakuwa patakuletea pesa. Maisha ya kila siku ya biashara, hata kama una ajira ya kawaida, unaweza kuanzisha biashara ndogo ndogo ya upande au unasema side hustle na inayokuwa taratibu. Mfano, dereva wa kampuni kama anaweza kuwekeza kwenye magari ya bodaboda yanayoendeshwa na wengine. Yaani wewe kama ni dereva wa kampuni unaweza kuanzisha bodaboda hizi na ukawaajiri watu wakawa wanakuendeshea na kuletea hesabu za kila siku. Mafunzo mengine ni pamoja na historia ya kodi pamoja na nguvu ya corporation au makampuni. Mafundisho hapa makubwa ni kwamba tajiri hutumia mfumo wa kampuni au corporation ili kupunguza kodi na kulinda mali zao. Kodi inalipwa tofauti. Mfanyakazi hulipa kodi kabla ya kutumia, lakini tajiri yeye hutumia kabla ya kulipa kodi, au tunasema ni tunatumia company expense. Yaani hapa kama hujaelewa ni kwamba kampuni au corporation inaweza kalipa kodi baada tu ya kupata faida au baada ya kupiga hesabu zake zote, lakini wewe ukiwa unalipwa Kodi yako inatoka kwanza ndio unaanza kulipwa pesa yako. Kuendesha biashara kupitia kampuni husaidia kupata faida kisheria. Lakini pia mfano mkubwa ni kwamba biashara inaweza kununua gari na kulihesabu kama gharama ya kampuni huku ikipunguza kodi. Funzo lingine kwenye biashara ni kwamba the rich invent money. Ni kwa sababu gani? Fursa za biashara zipo kila mahali, lakini ni wale wenye maarifa na ujasiri ndio huziona na kuzitumia. Tajiri hutumia ubunifu kupata mapato mapya. Yaani kila siku tajiri anatumia ubunifu alionao ili kuweza kupata pesa. Ubunifu unamletea kipato kila siku. Biashara inapokumbwa na upungufu wa wateja, badala ya kulalamika, hakikisha unabuni njia mpya ya kuuza. Mfano, kuanzisha huduma delivery au mauzo mtandaoni. Funzo jingine ni kufanya kazi ili kujifunza na sio kufanya kazi kwa sababu ya pesa. Elimu na ujuzi mpya ni mali kubwa kwa wafanyabiashara. Kama upo sehemu unafanya kazi, hakikisha unajifunza badala ya kutegemea tu kupata kipato au pesa za kila siku. Badala ya kufanya kazi kwa mshahara pekee, fanya kazi ili kujifunza ujuzi wa mauzo, uongozi, masoko na fedha. Hivi vitu vinne, yaani mauzo, uongozi, masoko pamoja na fedha, yatakusaidia sana baadaye. Kila siku au biashara yako ya kila siku, hakikisha kwamba unajifunza digital marketing ili usiwe tegemezi kwa madalali pekee. Lakini pia mfano mkubwa ni kwamba mkulima anajifunza branding ili kuuza mazao yake kwa bei ya juu sokoni. Mfano, unaweza ukaanzisha brand yako mwenyewe na ukaweka mazao yako ukaanza kuuza kwa bei kubwa au bei ya juu sokoni. Funzo lingine ni kukimbia changamoto au ku overcome obstacle. Hofu, mashaka na uvivu ni vizuizi vikubwa sana ambavyo vimeandikwa kwenye kitabu cha Poor Dad Rich Dad ambavyo vinaweza vikamsababisha mtu kushindwa kukua kifedha na kibiashara. Hii hata ukosefu wa mtaji haiwezi kuwa changamoto kubwa kama hofu, mashaka na uvivu. Tajiri hupanga mikakati ya kushinda hofu, si kukwepa changamoto. Hivyo ukiona kuna sehemu kuna changamoto, hakikisha kwamba hofu haiwi kubwa kuliko ule ujasiri wako wa ndani. Wakati biashara inapopata hasara, badala ya wewe kufunga, mfanyabiashara anatakiwa anatafuta njia ya kuboresha bidhaa na huduma. Mfano, mgahawa wenye wateja wachache, unaweza ukaongeza menyu mpya na matangazo ili kuongeza mauzo. Tunaweza tukajifunza nini kuhusu biashara kutoka kwa Robert Kiyosaki? Ni kwamba Robert Kiyosaki kupitia kitabu chake cha Poor Dad Rich Dad anasisitiza kwamba biashara yenye nguvu inajengwa na mali, yani asset, na si kwa kutegemea mshahara pekee. Lakini pia we kama we ni lazima uwe na financial intelligence ili kufanya biashara kwa busara. Hii inajumuisha maarifa ya uhasibu, uwekezaji, masoko na sheria za kodi. Lakini pia biashara nzuri ni ile ambayo inaweza kufanya kazi bila wewe kuwepo kila wakati. Yaani tunasema hii ni passive income. Kwa mfano, ukiwa na biashara ya hisa au umehold cryptocurrency labda na vitu vingine, unaweza kuwa biashara hii inakufanyia kazi lakini wewe haupo. Kitu kingine ambacho unapaswa kujifunza ni kwamba unapaswa kuanzisha au kuwekeza kwenye biashara ambazo zinakuongezea kipato cha muda mrefu badala ya kufanya kazi ili ulipwe kila mwezi tu. Kitu kingine ni kwamba ubunifu na uthubutu ni muhimu zaidi kuliko hata elimu ya darasani pekee. Mpenzi mtazamaji, kwa kifupi ni kwamba Robert Kiyosaki anafundisha kwamba biashara ya kweli haijengwi kwa kutegemea mshahara, bali kwa maarifa ya kifedha, ubunifu, ujasiri na kujenga mali zinazoendelea kuleta kipato hata ukiwa umelala. Kama umependa fundisho la leo, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Jina langu ni Meshack Kitomari. Karibu sana.